Naam, karibu sana mwanafunzi wangu popote pale ulipo. Leo tunaangazia uandishi wa insha na ni sehemu ya uandishi wa mtihani ambapo ni ubashiri wa mtihani wa kitaifa, hotuba. Hotuba kuhusu usafi. Wewe ni kinara wa wanafunzi shuleni, andika hotuba utakayowatolea wanafunzi wenzako kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi shuleni mwenu. Kwa hivyo hii ni insha tu ya inkishafi ya usafi. Inkishafi ya usafi. Twende pamoja. Katika insha hii ni vyema kwanza mwanafunzi au mtahiniwa aufahamu muundo ufaao katika uandishi na utunzi wa insha ya hotuba. Mambo ya kuzingatia ni tumia kauli halisi au usemi rasmi. Ya pili ni anza kwa vinukuu au alama za mtajo na kumalizia kwa alama zizo hizo. Nambari ya tatu ni wasilisha hotuba yako kwa nafsi ya kwanza. Wasilisha hotuba yako kwa nafsi ya kwanza. Tambua hadhira, wasikilizi wako, ukianza na walio mashuhuri. Nambari ya tano ni husisha hadhira yako kwa kuiuliza maswali balagha. Alafu nambari ya sita inasema usionyeshe mazungumzo ama vitendo vya hadhira. Usionyeshe mazungumzo au vitendo vya hadhira. Na nambari ya mwisho pale ni nambari ya mwisho, usiandike hotuba kwa njia ya masimulizi hata aya moja. Naam. Kwa hivyo kwanza toa salamu baada ya kutaja hadhira. Ni bora pia kutaja nyadhifa wanazozishikilia na majina yao. Toa kauli itakayoleta ucheshi ili kuivuta hadhira. Bora tu kauli hiyo ioane na maudhui ya hotuba yenyewe. Taja kiini cha hotuba katika utangulizi wako na panga hoja zako kuanzia na zile muhimu. Pamba hotuba yako kwa fani mbalimbali. Endapo umezua tatizo, lijadili kisha utoe athari zake na suluhisho la tatizo lenyewe. Na uteuzi wa msamiati uwe na umantiki. Na mwisho, tamatisha kwa kusisitiza mambo muhimu ili kuishawishi hadhira. Pamba insha yako kwa methali, tashbihi, tashihisi, takriri, tanakali au viigizi, misemo, chuku, kinaya, tashbihi jozi, balagha, majazi, kuna istiara na nahau na kadhalika. Tafadhali, endapo hujui baadhi ya haya mambo ama hizi tamathali za lugha, tafadhali rudi katika kitabu chako uweze kuandika maana na utafute mifano zaidi. Mfano wa hotuba kuhusu usafi. Haya basi, hapa tunapitia mfano wa hotuba kuhusu usafi. Tumesema ianze kwa alama za kunukuu. Afisa mkuu wa afya wilayani Bwana Awilo, mwalimu mkuu Mwinyi Ona Wema, naibu wake, mwalimu wa zamu, wadarisi na wanagenzi wenzangu, masalheri. Jina langu ni Kawaida Msafi, kinara wa wanagenzi wa shule hii ya Tuelewane. Nina ufurufu furifuri kuwakaribisha nyote katika ukumbi huu. Kongole za dhati ziwafikie, kwani mmejitokeza bila kulimatia. Ni yakini kuwa mja hakatai wito, hukataa aitiwalo.
Karibuni. Naam, lengo la kutaniko hili leo ni kuzungumzia suala la usafi shuleni mumuhumu. Kwa mujibu wa hotuba zilizotolewa hapo awali, ni waziwazi kama magoko ya nyani kuwa hatuna budi kudumisha usafi. Usafi ni faradhi. Usafi wowote kuanzia miili, mavazi, malazi na mandhari si suala la mjadala abadani katani. Je, usafi ni nini hasa? Nitaelezea. Usafi ni hali ya kutokuwa na uchafu, uchakavu au taka kwenye mazingira. Hakika usafi ndicho chanzo cha ubora, ushwari na uzima wa maisha. Usafi ni amana adhimu. Ni nani huyo atakayesimama kadamnasi au kidete mbele yetu akiri kuwa yeye ni mpenzi kani wa uchafu? Mbona uwe mfuasi wa uvundo? Jinyanyue tukuone, tukucheke kama mja aliyevaa suruali kichwani. Isitoshe, ni bayana kama jua la mtikati kuwa usafi ndiyo asili ya maisha makamilifu. Bila usafi hatujaumbwa tukaumbika. Ni wajibu wetu sisi sote kujifunga nira na kulivalia juga suala hili la usafi. Tukubaliane kuwa usafi ni kama tabibu tu. Wahenguzi wa mihengo bila shaka walihenga kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Sikudumisha usafi ni kujiondolea maambukizi na mikurupuko ya maradhi ainati. Jamii isiyojali usafi inajipalia makaa yenyewe. Ukongo kama vile waba, homa na maambukizi ya ngozi huletwa na uchafu. Kudumisha usafi kokote, popote na momote ni kuepusha maisha kutoisha. Sisi wanafunzi yatupasa kutilia maanani usafi wa kila nui. Miili yetu iwe safi, mavazi yasafike na yatakate, pamwe na mazingira yetu shuleni. Tukate majani yanayowapa mbu mazalio. Vilevile tusitupe taka ovyo. Sote tuwajibike na tumakinike. Kwa kufanya hivi, tutazika ndwele za malaria na malale kwenye kaburi la mgafala. Siha itakuwa raha. Aidha, namwomba mwalimu mkuu, headmaster wa skuli hii, kubuni njia mwafaka za kuwezesha taka kuundwa vifaa na kutumika tena. Fauka ya hayo, atununulie miche tupande na kuitunza kwa udi na uvumba hadi iwe miti. Shime mwalimu, maisha ya kesho huandaliwa leo. Kaditama, pokeeni sifa sufufu kwa kunipa masikio yenu. Sote tuzingatie hayo, nasi tutaishi kwa furaha na bashasha. Ninaomba radhi endapo nimemudhi yeyote. Binadamu ni kama kilihafu, hakosi uchafu. Asanteni.